Mpumbavu atashindana kuhusu liability, mwanaume mwerevu atashindana kuhusu asset. Sasa leo nataka niwape elimu nini liability na nini asset. Chief Godlove, chukua peni na karatasi. Doto Magari, chukua peni na karatasi. Kwenye maisha kuna kitu kinaitwa liability na kuna kitu kinaitwa asset. Ukiambiwa hii ni asset, maana yake ni kitu ambacho kinapanda thamani. Ukiambiwa liability, ni kitu ambacho ukikitumia leo, kesho kinashuka thamani. Mfano, hayo magari mnaopigia kelele, hiyo ni liability, ni kitu ambacho kina depreciate, yani kina depreciate, kitakuwa na depreciation, yani kitashuka thamani. Gari ukinunua leo, nimenunua Mercedes Benz mimi ya mke wangu milioni 84, lakini leo Mercedes Benz utauza kwa shilingi milioni 50. Lakini nimejenga nyumba kwa bilioni 1.3. Hii nyumba hii nimejenga kwa bilioni 1.3, lakini nyumba hii leo naweza nikaiuza kwa bilioni 2. Kwa sababu gani? Imepanda thamani. Chukueni hiyo kutoka kwangu. Nipo nyumbani kwangu asubuhi, nipo kwenye asset 17. Hii ni liability, nyumba ni asset. Niko asubuhi hapa napiga maziwa ya Kilimanjaro yogurt vizuri. Niko hapa elimu watoto wa mjini, nawapa elimu tofauti kati ya liability na asset. Hii nyumba ni asset. Niko mwenyewe, sitaitoa picha. Mzazi mwenzangu alipambana, sitaitoa picha, yani kwa sababu alipambana na mimi. Mtoto wa Kichaga, wherever you are, don't lose hope. Nakupa 2 week, usiporudi. Tofauti kati ya liability na asset. Acheni kuchonga, yeah? Acheni kuchonga. Ngoja niwapigie kwanza niwasikie wanasemaje. Hii ni liability, sio asset. 17. Hii ni asset kwa sababu inajenga mwili. Hii Kilimanjaro fresh yogurt ni asset kwa sababu inajenga mwili. Mwili wako unajenga, unakuwa healthy, unaishi, unafanya kazi vizuri. Kati ya Kilimanjaro na iPhone, hii liability, hii ni asset. Chukua hiyo kutoka kwangu. Hala.